Nisikie vizuri, manake kuna watu pia wamependa kucheza na wachungaji. Unakuta mtu tu, hata mtu ambaye si wa kanisa, lakini unapata kwamba maneno yako kwa wachungaji, kwa watumishi wa Mungu yamekuwa ni mengi katika kinywa chako, na hujui kile unachokijenga katika maisha yako. Maana huyo mtu wa Mungu atakapoongea kitu kinaweza kosa kukula wewe, lakini kilete shida juu ya watoto wako na wajukuu wa huyo mtoto wako. Sema sema. Jina la Bwana libarikiwe. Yoshua chapter 6 verse 26 anasimama na kutamka kwamba atakayekuja kuujenga upya mji huu wa Yeriko na afiliwe na mwanawe wa kwanza kwa kuweka malango yake. Sema sema. Na atakapokuwa akiweka misingi, atakapokuwa anaweka malango na afiliwe mwanawe wa pili. Sema sema. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa yule aliyekuja kutawala pale katika mji wa Yeriko. Manake Joshua alikuwa ashatamka maneno hayo akakufa akaondoka, lakini Joshua yeye ameondoka, maneno yamebaki hai. Huyu mfalme anakuja kutawala, ajui kile kilichoongelewa pale, anakuja kuanza kujenga. Alipoanza kuweka msingi akafiwa na mwanao kwanza, kuanza kuweka malango yake akafiliwa na mwanawe wa pili, sawasawa na maneno ambayo Joshua alisema. Sema sema. Unapata kwamba sometimes unaweza kosa kuelewa kilichotendeka. Kuna mtu katika familia anasema kwamba kijana, ukizaa kijana hatawahi jenga katika boma hili. Sema sema. Ukizaa msichana hatawahi ingia katika ndoa na akatulia. Hivi ndivyo napata kwamba watu wanapitia mambo ambayo hawayajui. Aidha babu ama shosho alitamka na sasa sahi walishika hayupo. Unapata kwamba mnaishi maisha ya shida kwa sababu ya maneno yaliyotamka, maana maneno wanga ya kufi yanabaki hai. Useme amen. Piga makofi mazuri. Maneno wanga hayakufi yanabaki yakiwa hai. Soma sote katika nini? Inasema namna gani? Joshua chapter 6 verse 26.
Nasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko.
Ache. Atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko.
Ataweka.